Yeah, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent na kukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yangu kama ilivyokuwa ada, na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukapiga this kind of music. I don't know for real, lakini kwa Nigeria kule tunazungumzia ni kama Afro pop, lakini kwa hapa Bongo tunasema kama ni Bongo flavor, Bongo flavor fulani hivi yenye michanganyiko michanganyiko na ladha tofauti tofauti, okay? So hii ni tempo ambayo imekimbia, na by the way nafikiri sijawahi kufundisha sana muziki ya namna hii, lakini leo tuko hapa tena kwa ajili ya kukupa somo namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza this kind of music, and don't waste the time. Tuende kwenye point moja kwa moja. Tutaanza na drums. Tuangalie drums zetu peke yake zinalia vipi, okay? Kwa sababu kinachofanya tuweze kujua huu ni muziki wa namna gani au hii ni flavor namna gani ni drums, okay? Unajua kuna kitu kimoja nishawahi kusema kwamba hakikisha drums zako peke yake zina uwezo wa kukupa flavor ya muziki before hujaweka kitu chochote. So jitahidi sana kwenye hilo kwamba uwe unapiga drums ambazo zinakuwa zina mtiririko mzuri wa vyombo. Na pia uchache wa drums zako ndivyo ambavyo utafanya muziki wako uwe wiki. Elewa hilo. So unasikia like the vibe, shakers, kick na knock na nini, kila kitu kipo sawa. So kitu gani ambacho kilianza hapo katika hizi percussion? Tuangalie kwanza kwenye upande wa snare, okay? Te, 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 te. Very simple progression. Na kama jinsi ambavyo umeona hii snare yangu nimeiongeza mpaka mwisho. Sasa nyie ambao mnapenda kupunguza vitu, utaishia kusema beat yangu haijajaa. Kitu ambacho kilichojaa that means kiko heavy. Sasa kama unapunguza sana vyombo vyako, huwezi ukapata beat ambayo iko strong, kwa sababu you are real turn down your things, you know, your instrument. So don't do that. Yeah, very simple. Lakini pia siri ya kutengeneza muziki kama hii ni kuwa na mapakasheni mengi, lakini pia kuwa na masnare mengi. Unajua kuna muziki mwingine huwezi kupata ile foundation yake kama utakuwa unabana kuto kuweka baadhi ya vitu vingine ambavyo vinaweza vikasupport vitu vingine pia, kwa sababu muziki kama huu ukipiga snare moja kama hivi, sasa hebu angalia kwa mfano tungeweza kutumia basi snare moja kama hii, alafu then tukaacha na kiki na kila kitu. Alafu nini ambacho labda maybe kingetokea hapa? Tufungue na hizo shakers na nini. Sasa wengi wenu ndio mnakuwa mnapiga hivyo beat. Beat inakuwa inapelea kwa sababu kuna vitu vingine vinakuwa hakuna. So lazima uelewe aina gani ya muziki unapiga. Sasa nakuelekeza hapa ili utakavyotaka kupiga muziki kama hii upite katika pointi hizo za msingi ambazo mimi nakuwa nakupa. Kwa hiyo snare ya kwanza ilikuwa ni hii hapa. Lakini pia nikaja kuweka snare ya pili tena ambayo ndio hii. Lakini hii hapa niliipunguza kwa sababu hii niliweka kwa ajili ya kusapoti ile ya juu. Kwa hiyo sikutaka ipambane sasa na hii ambayo nimeiongeza sauti. Kwa hiyo hii nikaa nimeiweka kwa chini kidogo. Nikitoa, unaona? Nikiweka, ya unasikia kuna yani vitu vinainuka and things going good, na unasikia kunakuwa kuna vibe na beat inakuwa ina maisha. Unaelewa eh? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vidogo, lakini pia unatakiwa uvizingatie sana. Na kitu kingine ni makofi. So nikaja kuongezea makofi mengine ambayo ya makofi pia yapo katika mtiririko wa snare, bado tupo kwenye snare.
Okay, so ukiazima, so tukiyaweka, you see, yani unakuwa una yani ile groove ambayo tunaitafuta ya ule mziki tunakuwa tunazidi kuisogelea vizuri zaidi. Kwa hiyo katika upande wa snare hivi ndio vitu ambavyo tulikuwa tumevitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata ile strong zile snare ambazo ziko na punch vizuri, ili hata kiki inapokuja kunguruma basi tunakuwa tupotezi baadhi ya vitu katika ule mzunguko wetu wa beat. Okay? So baada ya hapo ikaja sasa hii konga. Okay. Tusikie. You know, sasa umeona kuna kitu sasa tunaanza kukipata. Yeah, so vitu ni vingi lakini pia vinakuwa vinasikika vyote, vinapeana space na vinakuwa vina make sense. Sasa usije ukaweka vitu vingi alafu pia vinakuwa havi make sense. Hapo unakuwa unafanyaje? Unakuwa una fail ndugu yangu. Kwa hiyo hapa ikaja konga hii. Na ni very simple tu, inaitikia tu yani, kwa sababu muziki ni maswali na majibu. Kwa hiyo Umeona? Yaani mambo ni marahisi, ni marahisi sana. And kitu kingine ambacho kilikuja hapa ni kitu kingine ambacho kilikuwa kimefuata hapo ilikuwa ni hii hapa. Yes, kama ambavyo unaisikia hii. So hii ilikuwa ni sehemu ya percussion ambayo nilikuwa nimependa ikae, ilikuwa ime make sense zaidi, nilikuwa nimependa jinsi ambavyo ime vibe na nini, na imeendana na hizo percussion zangu. So sometimes jaribu kuwa na vitu ambavyo vinakuwa vinaendana na hizo percussion, ma drums, makonga, manini na nini kwenye upande unapotaka kuchagua sauti. So tukisikiliza hizi kwa pamoja inakuwa inalia hivi. Yo, so kwa sikutaka sana kiwe na makelele kama hivyo, nataka kile kidogo tu. Okay, so kitu kingine hapa ikawa ni hivi ambavyo vikawa vimeleta sasa vibe nyingine pia. Hivi hapa kaja hichi. So kwa sababu hii ni beat ambayo yenye mchakacho fulani hivi wa vibe, kwa vitu kama hearts ni muhimu sana. Unaona ikaja hii. So nikaona mbona kama bado haimani vizuri, nikaja nikaiongezea na snare tena hapa nyingine. So kwa hiyo kwa pamoja kwenye upande wa percussion zikalia kama hivi. Okay. Hapo ndo tukawa tumemaliza. Then baada ya hapo tukaja tukaongezea na loop ambayo ni hii hapa. Yaani ujue unapotengeneza vitu vya miziki ya namna hii ambayo crazy beat, lazima utafute vitu ambavyo pia viko crazy. Kama unatengeneza vitu ambavyo vimechanganyikiwa, lazima kile unachokiweka lazima kiwe katika style ya kuchanganyikiwa. Na kama unatengeneza vitu vya kiustaarabu, basi hakikisha kile unachokipiga kinakuwa kipo katika system ya ustaarabu. Na kama unatengeneza kitu ambacho kipo katika huzuni, basi kila kitu unachokipiga lazima kiwe katika mtindo wa huzuni pia. Umeelewa bana? Ya, kwa hiyo hapa nikaa nimetumia hizi hapa loops. Kwa hiyo hizi loops ukichanganya na percussion zangu.
Ya, lakini hizi ni sija normalize, nika nimeziacha hivi hivi. So play. Kwa hiyo hapo kwenye upande wa loops nikawa sijaishia hapo, nikaja kufunga na hii shakers. So tayari yani kwenye upande wa drums nikawa nimeshamaliza na groove yangu ina make sense, na ni drums ambazo peke yake mtu anaweza akavibe na akaburudika kupitia drums peke yake. Ndio kitu ambacho unapaswa kuzingatia kama producer. Very nice, very nice. And kitu kingine ambacho first ambacho nilipiga kwenye upande wa instrumental ni rhythm. So kitu ambacho ningependa nikueleze kwamba in music there is no laws, permanent laws, yani hakuna zile sheria ambazo unaweza ukasema hizi hazibadiliki. Ni kitu ambacho wewe mwenyewe kwenye masikio yako una feel. Na kitu kibaya zaidi kwenye upande wa music basi ni kitu kizuri sana. Kitu kibaya kwenye upande wa music ni kitu kizuri. Chukua hiyo. Hii rhythm yangu ya gitaa ise ni ya bass. Yaani ni bass, umeona kabisa hii hapa. Essential bass guitar ni bass. Na hii ni flex ambayo ni ile flex ambayo iko full package hii hapa. Umeona eh? Iko full package hivyo, full nondo hii hapa. So ukitaka pia unaweza kuwasiliana na mimi na ukaipata. Kama ambavyo hii ni bass. Lakini nimeipigia juu kwa sababu kuna feeling fulani nilikuwa nahitaji za Kiafrika zaidi. You see? So ukiipigia kwa juu ina maana huko juu haitakuwa bass, lakini ukipigia kwa chini inakuwa ni bass. So nilipigia hii kwa sababu nilikuwa nahitaji utofauti kidogo katika biti zangu, kwa sababu hizo gitaa zangu ambazo nazitumia mara nyingi sipendi kuzitumia mara kwa mara kwa sababu zitakuwa zinanipa the same vibe. Sasa ili kusudi uwe producer ambaye watu wanapenda kazi zako, lazima uwe mtu wa kubadilika, wa kujaribu vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo jitahidi uwe unajaribu vitu tofauti tofauti. Kwa mimi nimetumia gitaa. Na ukiangalia ina ma distortion na nini na nini, kongorogoro, yani kama ina koroma hivi, lakini sikutaka kutoa ile distortion kwa sababu ile pia ilikuwa inasaidia kuleta vibe katika beat. Kwa hiyo nikawa nimeiacha kama ilivyo, wala sikutaka kuitoa huo ukali. Lakini pia sikuishia hapo, nikaja tena nikapunguza hiyo bass ya hiyo gitaa kama ambavyo unaona. So nikitoa hii yo, so na jinsi ya kutoa hii ni rahisi tu, unakuja tu hapa, unakuja hapa kwenye quick low, roll off, una click hapa, itakuja hii kimbinuko, njoo hapa, then bonyeza hapa, nipeleka tu juu hivi vile vinne basi. Okay, so ukija kuisikiza hii pia katika drum zetu. Yo, so unaona yani kuna kitu kipya kwenye masikio yako. Yes, yani jitahidi wewe, kuna vitu unajaribu jaribu tofauti tofauti vingi tu, utajikuta unakuwa unique sana. Okay, so hapa ikaja piano. So very simple, haikuwa na mambo mengi, sija mix sijafanya chochote. Ikaja ikakaa hapa na ikatupa ladha kama hii.
So kitu kingine hapa kikawa ni hii. Yeah, so hii nayo pia ikawa imetusaidia kupata vibe fulani katika beat yetu, kwa sababu tulikuwa tunahitaji kupata kitu fulani ambacho kinaweza kikawa kinalia, yani kinalia hata kama kikiwa kinalia mara kwa mara, lakini kinakuwa hakiboi katika masikio ya msikilizaji. Kwa hiyo tukawa tumepiga hii. So hii ni kwa ajili ya kuamsha zile drums wakati zina bang kwa chini, lakini zinakuwa zinasapotiwa na hii hapa. Ndio maana hii pia tukawa tumeipunguza sauti ili siweze kupambana na vitu vingine ambavyo viko huko juu. Umeona bana? Ukiongeza sauti, okay. Na kitu kingine kama ni bass hapa. Okay, ni very simple bass tu, haina mambo mengi, haina vipengele vyovyote. Ni hapa. Hii hapa nimetumia ni FM bass, ipo katika DX namba 10, ambayo hii ni plugin ya stock plugin ya FL Studio. Hii hapa FM bass. FM bass nzuri sana. Then baada ya hapo ya nikaiside cheni tu isigongane na kiki yangu basi. Baada ya hapo ikagonga kama hivi. Okay. And kitu kingine kabla tujafika mbali ni kwamba hii beat nitakwenda kuitoa for free data yake. Yaani yoyote utakayetazama hii video, please naomba chukua namba yangu hii hapo chini, cheki WhatsApp, nitakutumia hii data ya beat bure kabisa. Ila nitaitoa tu vinanda vyangu vyote ambavyo nimevipiga. So wewe utakwenda kuvishia vinanda vyako. Hii itakuwa ni challenge. Alafu then baada ya hapo utakwenda kuangalia ni nani ambaye atakuwa amevishia vinanda vizuri zaidi. Kwa hiyo nitakupa hii beat katika mfumo wa drums tu. Mimi nitakwenda kuzima vinanda vyangu vyote, nitakupa tu hizi drums. Kwa hiyo wewe utakwenda kuvishia vinanda vyako mwenyewe. Baada ya hapo utanitumia mimi, nitakupa maoni na tutakuja hapa YouTube, tutakwenda kuchambua yule ambaye atakuwa amefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo make sure kwamba baada ya hii video kumaliza kuangalia, make sure unaniwasiliana na mimi WhatsApp ili niweze kutumia hii data bure kabisa. Na kwa sababu nikishakutumia hizo sample ambazo nimezitumia humu ndani zitakuwa za kwako. Pia utajifunza namna gani ambavyo nilipanga, namna gani ambavyo nilikuwa nimefanya ubunifu humo. Itakusaidia pia katika kazi zako zingine, unaelewa eh? Yeah. Kwa hiyo tusikize kwenye upande wa intro pia beat ilikuwaje. So hakuna ambacho kwenye intro labda tulikuwa tumeweka vitu vikubwa, tumeongeza tu hichi kitu kimoja basi. Okay, hii ni plugin ya Nexus. Hichi hapa kidude. Okay, kwa hiyo mimi napendaga crazy sound sana. Kwa hiyo mimi sichukuagi tu kitu kimoja afu nikakiweka hapo hapo nikalizika nacho. Naweza nikapekua mpaka nikasema yeah, this is one. Yeah. Kwa hiyo jitahidi pia, unapoteza time sana kwenye kuchagua instrumental. Instrumental zinafanya kuleta upekee wa producer kutokufanana na producer wengine. So na katika upande wa rolling, hichi kitu ambacho nitumia. Yeah, so hizi pia kama hauna hizi rolling, mimi ninazo nyingi sana.
Ehe, unaweza kuwasiliana na mimi ili uweze kuzipata, zipo nyingi sana hizi rolling. Naweza nikakuonyesha hapa, hizi hapa. So zipo nyingi, wasiliana na mimi utaweza kuzipata. Kwa hiyo hapa kwenye upande wa rolling, yani kwenye beat kama hizi lazima utumie rolling kama hizo. Usitumie rolling zako sijui za super quarter, sijui contact, sijui nini. Lazima utumie loops hapo ndio utaweza kupata ile groove yenyewe ya muziki kama huu. Okay. Hapo ndio kwenye upande wa intro. So tusikilize kwenye upande wa chorus tulipiga vitu gani hapa kwenye chorus ambapo tuliongeza. So hapa pia kuna kitu tuliongeza hiki hapa hiki. So hapa hichi ni kama kitarumbeta fulani ambacho nilikuwa nimekitumia, lakini sikukipiga kwenye mtindo wa kukibembeleza, nimepiga kwenye mtindo wa fujo fujo. Na hichi hapa kimepatikana katika Flex, hii hapa plugin. Ni plugin ya FL Studio, lakini yenyewe kama yenyewe huaga haina hizi zaga. Hii inajitegemea siku hizi na kujaga na package zake. So hizo package mimi ninazo, wasiliana mimi nitakupatia na utapata hizi preset zote. Kwa hiyo ndio ambapo nikaa nimetumia hapa kwa ajili kama katika video iliyopita nilielekeza namna gani ambapo beat inabadilika ili kwa ajili ya kuleta kitu kipya katika masikio ya msikilizaji. Okay? So wewe pia unaweza ukatumia tarumbeta aina yote ile ambayo unaoitaka wewe, lakini make sure kwamba unakuwa unaelewa ni vifaa gani vinakuwa vinahitajika sasa pale unapotaka kutengeneza sound kama hii, kwamba bana nahitaji tarumbeta, nahitaji shakers, nahitaji loops, nahitaji hiki na hiki. Unaweza kuandika katika daftari lako alafu ukaanza kuwa unaanza kujifanyisha mazoezi wewe mwenyewe. Ukiangalia tu mwisho siku ukaendelea na ratiba zako zingine utasahau, kwa sababu sisi usione hivi vitu vimekaa kwenye kichwa na tunaweza tukavifanya muda wote, ni kwa sababu tumevifanya zaidi ya miaka 10, and that's why tunaweza tukafanya muda wote ambao sisi tunataka. Kwa hiyo kwa wewe ndugu yangu ambaye unajitafuta, make sure kwamba unakuwa una notes afu unafanya practice, itakuongezea kitu ndugu yangu, sawa eh? Yeah. Kwa hiyo baada ya hiyo pia kulikuwa na hizi string hapa. So ni very simple tu jinsi ambavyo nilizipiga hizi. Umeona bana, nimezipiga rahisi tu, lakini uchaguzi wangu wa samples na kila kitu ulikuwa ni mzuri sana. Kwa make sure kwamba unakuwa unaelewa tu, yani kwamba bana natakuwa nichague vinanda vizuri, natakuwa nichague percussion nzuri, natakuwa niwe na upekee wangu mimi, nijaribu kutafuta instrument ambazo ni nzuri. Umeelewa eh? Yes. Kama hivyo hapo. Kwa hiyo hizi hapa ukija kuchanganya na hii unapata vibe moja. Sasa hapa nimetumia crazy sound sana. Na pia nikaa nimechanganya na vitu fulani kidogo vya mapiano, unaona kama hii shakers kupata kidogo ladha tu, utamu fulani ya, lakini hapa nimetumia hii. Hapa kuna vinanda viwili tofauti bro, ndio maana nimepata hiyo ladha. Na hakuna kitu kizuri kama kutumia kinanda kimoja ukakiduplicate vikaa viwili afu ukajaribu kutafuta sound mbili tofauti, yani waga inaleta ladha sana. Jaribu hiyo style, itakusaidia. So kinanda cha kwanza kilikuwa ni hiki. Ukiona kama ieleweki hivi alafu cha pili kikawa ni hiki. Na hapa sasa vikaja vikaumana kama hivi. Okay, tukisikiliza kwenye beat. Hapo kwenye upande wa chorus, basi ndio hicho ambacho tukawa tumekipiga hapa. Umeona bana, kwenye upande wa chorus. Na kwa pamoja hii ndio ikawa ndio beat yetu ambayo tumeiform kupitia hizo instrument ambazo tulizokuwa tumezitumia. Kwa hiyo tutaisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, and then baada ya hapo tutakuja tuzungumze mambo kidogo alafu tuagane. So hiyo ndio ikawa ndio beat yetu ambayo iko simple, lakini kilichozingatiwa humo ndani ni ubunifu tu na kuzingatia na uchaguzi mzuri wa samples, instrument na kila kitu. Na leo hivyo ambavyo mimi najitahidi kukuelekeza wewe ndugu yangu. Na bila kusahau nimesema kwamba hii data, hii beat natoa bure kwa yeyote ambaye atapenda kuwa nayo, lakini nimetoa challenge kwamba nitatoa vinanda vyangu vyote na nitaacha percussion tu. So wewe utakwenda kupigia vinanda vyako, then baada hapo nitumie, alafu tutakuja YouTube hapa tutaangalia ni yupi ambaye amefanya vizuri zaidi ya mtu mwingine. Lakini pia tutaelekezana kupitia ya hizo challenge ambazo mtakazokuwa mmezifanya, si ndio? Bana, mimi naitwa Talent. Nakumbusha kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Jamani, mnaangalia sana video lakini kulike amlike, nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Basi naombeni mlike video zangu, comment ziwe nyingi kama nimekusaidia kwa namna moja au nyingine. Acha comment.
Pia unaweza ukashare kwa watu wengine ambao pia wafahamu channel hii ili waweze kujoin na kujifunza mambo mengi humu ndani ambayo ni bure kabisa, ulipii kitu chochote. Leo niko mzima, basi tusapotiane, kesho nikifa, lakini pia tutazidi kusapotiana hata huko ambako Mungu atatupeleka, sababu naamini mziki Mungu mwenyewe ndo aliumba. Mimi nasema nikuage na nikuone katika video inayofuata bwana. Bye bye.